Hello, Dr. Said Said hapa, na katika video ya leo nataka kushare na wewe jinsi ya kutimiza malengo yako mwaka 2024 piga ua. Lakini kabla sijaanza, naomba ubofye subscribe pamoja na kulike hapa chini ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. So, ni kipindi tangu nirushe video, na sababu kubwa sijarusha video kwa kipindi kirefu ni kuwa nilikuwa na project muhimu nafanya na nilitaka kufocus vizuri katika ile project, na namshukuru Mungu project imekamilika, na baada ya kumaliza project nimeamua kuchukua likizo, na kama unavyoona sipo nchini. Actually nimesafiri na familia. This has been a goal of mine. Nimesafiria na me, my wife and my four kids, watu sita tunasafiri, na tumesafiri nchi moja kwenda nchi nyingine, mji mmoja kwenda mji mwingine. It was a very long trip. Sasa hivi ni wiki ya tano tangu tusafiri. And we are living the dream, naweza kusema kwa kiasi fulani. Haya ni mambo ambayo nilikuwa ninaota kufanya, ni vitu ambavyo were almost impossible. Nikikumbuka there was a time I was homeless, sina hata sehemu ya kuishi, lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amerahisisha maisha yetu and we are living the dream somehow, naweza kusema. Na I want to share with you a message na wewe uweze kuishi ndoto zako. So nipo Muscat, Oman sasa hivi, nipo katika beach, nilikuwa nafanya mazoezi. As you can see, nimevaa nguo zangu za mazoezi hapa. And you know when you exercise, kama ufanye mazoezi, fanya mazoezi. Best ideas zinakuja kichwani ukiwa unafanya mazoezi. So nilikuwa si plan hata kushoot hii video. Nimeplan nikirudi Tanzania ndo nianze kufanya kazi. Nikasema why not share with you this very important message. Mwaka unaisha huu na wengi wenu pengine hamkutimiza malengo yenu mwaka 2023 na mnatamani kutimiza malengo yenu. So bila kupoteza muda, kitu gani unatakiwa kufanya kuweza kutimiza malengo yako mwaka 2024 piga ua? So kabla sijaelezea exactly kitu gani ufanye, labda tuelezee kwa nini watu hawatimizi malengo yao. So there's a problem, kuna matatizo matatu ambayo yanawazuia watu kutimiza malengo yao. Tatizo la kwanza ni kuwa hawajui wanataka nini. So you have no clear goals, okay? Huna malengo ambayo yako clear. Hilo jambo la kwanza. Then jambo la pili, the second thing is pengine malengo unayo lakini hujui ufanye nini ili kuweza kutimiza malengo. So you know the what but you do not know the how. Kwa hivyo unajua kitu gani unataka lakini hujui ufanye nini kuweza kupata hicho kitu. So that is the second problem. Na the third problem, jambo la tatu ni kuwa unajua kitu gani unataka na unajua kitu gani unatakiwa kufanya, lakini kwa namna moja au nyingine unajikuta hufanyi. So hii ni problem ya kisaikolojia zaidi, kuwa unajikuta we mvivu tu, una procrastinate, unahairisha, hufanyi vitu ambavyo unatakiwa kufanya. You see that house? This is exactly my dream house. Nilikuwa naangalia image ya dream house yangu, leo niko hapa nikaiona. I really like, I hope you, I really like the house. Anyway, continuing the conversation. So tukianza na pointi ya kwanza, hujui unataka nini. Watu wengi nikiwauliza what do you want, wanatoa majibu ya juu juu, majibu ambayo hayana clarity. Mtu anakwambia ninataka kuingiza kipato kikubwa, au ninataka wateja wengi, au nataka maisha mazuri, nyumba nzuri, gari nzuri. So these are general goals ambazo haziko specific. Na kama huwezi kuspecify malengo yako vizuri, vipi utatimiza hayo malengo? So it's very very important ukaweza kujenga clarity katika malengo yako. It's very very important. Jambo la pili, so how do you do that? And the easiest way kufanya hivyo ni kuelewa vitu gani unathamini. So what do you value the most? Kuna watu wengine, kwa mfano mimi, Unaweza ukafikiria pesa, nathamini pesa, lakini kuna kitu nathamini zaidi kuliko pesa, na kitu nachothamini ni muda, time. So nathamini muda kupita kiasi, kiasi ambacho nilivyokuwa nimeajiriwa nilikuwa frustrated, muda wangu mwingi unatumika kwa mwajiri wangu, na nilikuwa tayari kuquit ajira baada ya biashara yangu kuniingizia nusu ya kipato nilichokuwa naingiza katika kazi yangu. So ningekuwa nathamini pesa, ningeendelea kufanya kazi na nisingeacha kufanya kazi hadi kipato changu cha biashara kingezidi kipato cha mwajiri wangu. But that is not what I did, kwa sababu nilikuwa nathamini muda. So you need to understand vitu unavyothamini. Nathamini muda, nathamini familia, nathamini dini yangu. Okay? So wewe unathamini kitu gani? So ukishaelewa vitu unavyo value, the things that you value, then inakuwa rahisi. Wacha huku naongea mnapata kutua the town Muscat beachfront hapa. Hapa kuna villas nyingi kama unavyoona, very beautiful villas. Okay? So baada ya kuthamini, kujua kitu unachothamini, then inakuwa rahisi kuwa na clarity katika malengo yako. Sasa then let's say una vitu vitano unavyothamini. Labda pengine unathamini dini yako. For me this is number one. Dini yangu is everything. Ningeambiwa kila kitu nipoteze kila kitu nibakishe kitu kimoja, mimi nitachagua dini yangu. It's more important than anything. Jambo la pili nathamini kwa mfano is my family. Okay? I really value my family. Jambo la tatu nachothamini obviously my time. Napenda kuwa na free time kuweza kufanya vitu ambavyo haviniingizii pesa lakini navipenda kama familia. You're getting my point? So the more time I have, the more time I can spend on my religion and my family. Okay? Nathamini kutoa. Okay? I like helping people. So you need to understand vitu unavyothamini. Ukishaelewa, then andika malengo kutokana na vitu unavyothamini. So kama unathamini dini yako, so what are your goals in 2024 ikija katika dini au imani yako? Kama unathamini familia, malengo gani unayo kwa ajili ya familia yako? And so on and so forth. So that is number one. So ukishakuwa na clarity ndani ya moyo wako, kutakuwa na moto ambao unawaka. Okay? So there'll be a fire inside your heart, au kwa maneno mengine kama mwandishi wa kitabu wa Think and Grow Rich anaita burning desire. So ile desire ya kuachieve yale malengo yanakuja kwa sababu na clarity. Wengi hamna clarity, kwa hivyo hata hamasa ya kutimiza malengo mnakuwa hamna. Okay? So that is number one. Elewa kitu gani unathamini, ikisha andika malengo kutokana na hivyo vitu unavyothamini. Malengo yako yatakuwa ni pure, yanatoka moyoni na sio unaiga watu wengine. Nyumba nzuri, gari nzuri, maisha mazuri. Watu wengi wanapenda kusema hivyo, na hata wakipata nyumba nzuri, wakipata na gari nzuri na wakawa wanaingiza kipato kizuri, wanashangaa mbona sina furaha. Why? Because it's not coming from your heart, haitokani na kitu unachothamini. So this point number one, gain clarity kwa kujua exactly unataka nini. Point number two is the how. Kitu gani unatakiwa kufanya kuweza kutimiza malengo yako. So let's say usha gain clarity yako, na nitatoa mfano wa malengo ya kibiashara. So let's say katika moja ya malengo yako labda unathamini freedom, unathamini uhuru wa muda na pesa. Okay? Na you have to define that. Sasa uhuru wa muda na pesa inamaanisha kitu gani? Labda kwako inamaanisha kuingiza kipato cha milioni 20 kwa mwezi ndo utakupa uhuru wa pesa na muda. So hapo utakupa uhuru wa pesa. So tukija katika uhuru wa muda, pengine unahitaji biashara ambayo itakuruhusu kuingiza hicho kipato bila ya kutumia muda mwingi. Na tuseme so you need to define hapo. Ukishajua then unaweza ukakaa chini ukadefine biashara yako inatakiwa iwe vipi ili uwe na uhuru wa muda na pesa. Okay, that's very very important. Kwa mfano mimi nilikaa nikafikiria hilo jambo. Mwanzoni nilikuwa nawatengenezea watu website, kipato kizuri, lakini the problem ilikuwa ni Kila project zikiongezeka na banwa katika muda, and ilikuwa ni problematic. So ilibidi nibadilishe business model, na of course kuna sababu nyingine ilionifanya nibadilishe biashara, lakini hiyo ni moja ya sababu. Biashara ambayo hata nikipata wateja wengi muda wangu hauwi affected sana. Kama sasa hivi nimekuja likizo, my time haikuwa affected sana katika kujenga biashara yangu. Okay? Another point, okay, coming back to your how, define hiyo business yako inakuwa nini. So another point labda ya kuongezea, japokuwa hii ni topic kubwa, ni unatakiwa kuelewa kuwa kutengeneza pesa katika soko is very simple. It's not complicated. Sisi wenyewe tuna complicate. Ndani ya soko au katika maisha kunakuwa na makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza linazalisha, kundi la pili lina consume, linakula kile kitu kilichozalishwa. Ukitaka kutengeneza pesa, wewe unatakiwa kuzalisha. You need to produce. Na labda nikupe mfano. Watu wengi wanasoma vitabu, watu wachache wanaandika vitabu. Watu wengi ni wanafunzi, watu wachache ni walimu. Watu wengi ni watumiaji, watu wachache ni watengenezaji. So always understand kuwa ukitaka kufaidika au kuingiza kipato, kuwa watu katika kundi la watu wachache. Watu wengi wanaangalia video za YouTube, watu wachache wanatengeneza video za YouTube. Watu wengi wanatumia website, watu wachache wanatengeneza. So you need to be on the other side of the coin. Inabidi wewe uwe ni mtengenezaji zaidi kuliko mtumiaji. It's that simple. Okay? So kitu gani utakuwa unatengeneza au nini, ni hayo ni maamuzi yako wewe mwenyewe, ni kukaa na kuanalyze. Angalia skill zako ulizokuwa nazo, una uwezo wa kitu gani, au angalia skill gani ambayo unaweza ukajenga ili kuweza kutengeneza hicho kipato. Okay? Then tukija katika point ya tatu, ushajua exactly unataka nini, ushajua kitu gani unataka kufanya kuweza kutimiza malengo yako. Now unakuja katika jambo la tatu, ni kufanya sasa hicho kitu unachotakiwa kufanya. Na unfortunately watu wengi hapa wanakwama, watu wengi wanakuwa wanapenda kuhairisha, wanasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, na hiyo kesho kesho mwaka mzima unakatika. Mambo mangapi umesema utafanya mwaka huu 2023 na mpaka sasa hivi hujafanya? Why hujafanya? Kitu gani kinakuzuia kufanya? What is the problem? Okay? So you need to get out of inabidi uache kufikiri sana na uanze kufanya. Na haya ni maradhi ambayo to be honest watu wengi wanayo, na kama hutatui haya maradhi it's going to cost you utakuja kujuta baadaye. Okay? So how do you overcome this problem? Una overcome hii problem kwa kujenga kitu tunaita routine. Now mara nyingi watu wanashindwa kufanya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya kwa sababu wanajenga image ndani ya vichwa vyao ambavyo vinajenga uoga, na kila huyo mtu akiogopa anakuwa mzito wa kufanya lile jambo. Sasa solution is very simple. Solution, huna haja ya kufanya mambo makubwa. For example, let's say umeona kuwa ili uweze kufanikiwa katika biashara yako, labda kuna kitu nimesahau kumention katika point iliyopita katika kujenga biashara. I'll mention haraka haraka, nishazungumzia sana katika video nyingine. There's something tunaita reverse engineering. Unataka kuingiza, let's say mwaka 2024 unataka kuingiza milioni 100. So ili uingize milioni 100, that means unatakiwa kuingiza 8 million kwa mwezi, na ili uingize 8 million kwa mwezi unatakiwa Ambayo 8 million kwa mwezi ni tukigawanya kwa 4 ni milioni 2 kwa wiki, ambayo tukigawanya kwa siku 5, kama unafanya kazi kwa siku 5 itakuwa milioni 2 gawanya kwa 5, ambayo ni 400,000 kwa siku. Then swala la kujiuliza kitu gani natakiwa kufanya kuingiza 400,000 kwa siku, na pengine solution ni pengine kupiga simu 10 kwa siku, lakini unaogopa kupiga simu. Watu watanionaje? Watu hatonicheka? Kweli watu wataniamini? Kweli watu watanunua bidhaa au huduma ninayotoa? So ile fear inaanza kujengeka. Now to overcome that, this is what you need to do. It's very, very simple. The first thing that you need to do ni kutengeneza routine. Routine is the best solution kwa vitu ambavyo vinakukwamisha. Weka ratiba ya kupiga simu mwanzo as soon as possible. Weka ratiba ya kile kitu ambacho unaona kigumu cha kufanya ndo ukifanye mapema iwezekanavyo. So kwa mfano mimi ningekuwa ndo wewe, of course nikiamka asubuhi baada kutoka kufanya mazoezi kama hivi, then nikirudi kwangu na koga, the first thing I do ni kuchukua simu na kupiga. Okay? So kama unaogopa kuwapigia watu 10, anza na kupiga call hata moja moja kwa siku, ili uanze kufeel ile momentum. Baadaye utakuja kuona, kumbe is not as difficult as I think. Ikisha baadaye itakuwa ni mazoea. So kitu kigumu unachotakiwa kufanya ni kuisababisha iwe mazoea haraka sana iwezekanavyo. This is how you, watu ambao wanapata mafanikio haraka si kuwa wanafanya vitu vikubwa, ni kuwa wanafanya vitu vidogo mara kwa mara. Na ili kuweza kufanya vitu vidogo mara kwa mara, unatakiwa kuzoea kuvifanya hivyo vitu vidogo mara kwa mara. Okay? So shortcut ya mafanikio yako ni kujenga mazoea. Okay? Mwanzo inakuwa ni discipline, una force ile discipline, baadaye discipline inakuwa ni habit, inakuwa ni mazoea. Okay? So that is how you do it. Okay? So nikirecap mambo tuliozungumza, tumezungumza jambo la kwanza, jenga clarity ya malengo yako, jua exactly unataka nini na namna ya kufanya hivyo. Elewa vitu unavyothamini katika maisha yako, ikisha andika malengo ya vitu unavyothamini. Jambo la pili, jua exactly unatakiwa kufanya nini kutimiza malengo. Na hapo tumesema kuna makundi mawili ya watu katika soko, walaji na watengenezaji. Kuwa mtengenezaji, tumia muda mwingi kutengeneza kuliko kula. Okay? Na obviously bila kusahau kufanya reverse engineering, kujua exactly how much unahitaji kuingiza. Fanya reverse engineering. Ikisha point ya tatu, jenga habit, jenga mazoea ya kufanya vile vitu kila siku. Na kama umeweka ratiba ya kufanya vitu kila siku na bado unapata uzito wa kufanya vile vitu kila siku, that means kile kitu unachokifanya bado ni kizito. For example, unataka kufanya mazoezi kila siku lakini ni mvivu, ni mzito. Okay? Na kila siku nasema nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza kesho. So this is what I suggest you do. Usiende, usifanye mazoezi. Vaa nguo za mazoezi tu kila siku. You're getting my point? Focus katika kuvaa nguo za mazoezi. Okay? Kama huna nguo za mazoezi, japo viatu vya mazoezi vaa. Okay? Anza na kitu kidogo kabisa ambacho unaweza ukafanya. Ikishafanya hivyo kila siku hadi iwe mazoea. Okay? I hope umeenjoy hii video. Let me show you Oman, beautiful villas. Angalia, very beautiful, beautiful place. Let me go this way. So guys, do fanya kama nilivyokuelezea and you will start living your dream. Okay, life is good, maisha ni mazuri, na Mwenyezi Mungu atakurahisishia. Okay, I hope you enjoyed the video. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon.
Peace. Usisahau kulike na kusubscribe. Take care.